يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
Kwa niaba ya Mufti wa Tanzania, nizungumze machache ambayo yanaihusu Tanzania na Qur'ani. Kila kitu duniani kinajitangaza kwa mambo yake. Leo kama utaiangalia Brazil utakuta kwamba bendera yao wameweka mpaka mpira ndani yake, kwa sababu wametangazika na hilo. Naomba rasmi niwajulishe ulimwengu na Watanzania wenyewe wafahamu kwamba Tanzania hivi sasa moja ya jambo ambalo linaitambulisha ni Qur'ani, ambalo ni kitu ambacho sio kwamba katika nchi nyingine hazipo, na pengine kunaweza kuwa kuna wasomi wazuri zaidi, lakini Tanzania inaanza kutangazika kwa jina la Qur'ani, kwamba nchi ya Qur'ani, kwa sababu haya mashindano ambayo yanafanywa hapa katika nchi yetu ni mashindano ambayo ukitaka uyatafute katika nchi nyingine yote ulimwenguni huyapati. Sisi wengine tunaposafiri kwenda nje huko, basi ukitaja Tanzania, basi kwamba ile nchi ambayo watu hujaza uwanja kwa ajili ya kusoma Qurani imekuwa ni kama icon ama tangazo la nchi yetu ya Tanzania. Lakini tangazo hili lina faida nyingi sana, kwa sababu Tanzania inaunganishwa na Qurani, Qurani ambacho ni kitabu cha Mungu, na Qurani inamtangaza Mungu. Basi tukio hilo linaipa nafasi Tanzania iangaliwe zaidi na Mungu. Dhalika man yuadhimu sha'ira Allah fa inna dhalika min taqwa alqulub. Mtu yoyote mwenye kutukuza kitu ambacho kinamtangaza Mungu, hiyo ni katika uchaji na kuonyesha kwamba huyu ni mmiliki, anamilikiwa na Mungu kweli. Kwa Tanzania, kwa kitendo hiki kinatufanya tuangaliwe kwa jicho ambalo nchi nyingine haiwezi kuangaliwa, kwa sababu wao hawana sifa hii ambayo sisi tunayo. Kwa hiyo chukua nafasi hii na maslahi, Mungu ndio huyo anayeumba mvua, ndio huyo anayeondosha vita, ndio huyo ambaye analeta amani. Nchi yetu ina amani mpaka sasa hivi haijavunjika amani yake, ni kwa sababu ina vitu vingi vya kuilea amani yake. Mojawapo ni hii sifa ya kwamba Tanzania ni nchi ya Qur'an. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote wote kwa ujumla, Waislamu na wasio kwa Waislamu, wapenda amani, wasiache kuja kuangalia hiki kitu ambacho kinatufanya Tanzania tuwe ni wa aina yake tofauti ukilinganisha na wengine. Hiyo siku ya Jumapili tarehe 4 tarehe 5, Jumapili tarehe 5 tujumuike katika uwanja ule tupate baraka za Mungu. Malaika wa Mungu waiangalie Tanzania imejaza watu, Uwanja wa Benjamin Mkapa, alafu tuone Mungu anatuchukuliaje.
Uwanja wa Benjamin Mkapa.
Na mimi ninachoamini Mungu ni mwingi wa kulipa, mwingi wa ukarimu, ataibariki nchi yetu na kuizidishia amani na manufaa ambayo ina.
Alfajiri leo tumeanza kupokea washiriki, wameshafika washiriki kadhaa, na tunayo sampo moja tu leo, kijana mmoja mdogo katika washiriki wadogo wadogo tunaye hapa kuashiria kwamba hili jambo sasa hivi limeshaingia katika utendaji rasmi. Tunawaomba waandishi muufahamishe umma kwamba zile tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu ziko pale pale, zitafanyika tarehe 5 mwezi wa 4 Jumapili ijayo. Kama tulivyosema toka wakati huo, washiriki katika mashindano haya safari hii wako kutoka katika nchi 25, nchi 25. Tukichanganyika na sisi wenyewe tunakuwa nchi 26 insha Allahu Taala. Na tumeanza kuwapokea leo Mpaka siku ya Aljumaa huenda tutakuwa tumekamilisha kuwapokea washiriki wote. Ratiba yetu insha Allah, nusu fainali ya mashindano haya yatafanyika katika ukumbi wa Golden Tulip pale Unguja, Zanzibar. Ile Golden Tulip iliyokuwa karibu na airport. Pale ndipo patapofanyika nusu fainali yaani kuchagua wale washindi bora ambao watakaokuja kuingia katika fainali pale uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nusu fainali hii itaanza saa 2 asubuhi, kutwa nzima tutakuwa tuko katika ratiba ya fainali hizi, na inshallah mgeni rasmi wa nusu fainali hii atakuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, Makamu wa Rais wa pili wa serikali ya Zanzibar. Ndugu waandishi, kama tulivyosema huko nyuma, mashindano ya mwaka huu yana vionjo vingi ambavyo vilivyokuwa vizuri. Tunaomba muihamasishe jamii ili waujaze uwanja wa Benjamin Mkapa kwa hamasa iliyokuwa kubwa, kwa mapenzi ya kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'ani tukufu. Tunataraji kupokea wageni maarufu watasimama kuwaombea watu dua pale. Imamu wa kutoka Maka na Madina ataomba dua katika mashindano haya kuiombea nchi na viongozi wake, lakini kila atakayenyanyua mguu kwenda pale ataombewa na Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu na imamu wetu hao, ili Mwenyezi Mungu amfungulie maisha yake, amuondolee mitihani na matatizo yake kwa utukufu wa Qur'ani tukufu. Tukimaliza hilo, tunarudi sasa hapa Dar es Salaam, na hapa ndipo kutakapokuwa na huo mtanange mkubwa kabisa wa mashindano makubwa kabisa yatakayosimamiwa na majaji wakubwa kutoka wa kimataifa wakiongozwa na shekhe wetu Zaharani kutoka Saudi Arabia, ndiye atakayekuwa jaji mkuu katika mashindano hayo. Nzima ya Kitanzania kuweza kushiriki katika mashindano hayo. Ama ile nusu fainali inayofanyika pale Zanzibar, ile ni fainali ya ndani, lakini itakuwa live na ZBC tu watarusha, na kule Zanzibar, Zanzibar Cable watarusha. Kwa hiyo Watanzania wote, kabla ya kuja Jumapili, kwanza mkae katika television zenu katika siku ya Alhamisi kufuatilizia hii nusu fainali, ili mpate kuona nini kinachoendelea na mpate kuona wale watakaoshiriki katika fainali hizi.